Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, si wengine bali unazungumzia mabingwa wa kihistoria wakiendelea kushikilia rekodi ya siku zaidi ya 546 wakiwa hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, yani michezo ambayo wameweza kucheza ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga bado anaendelea kuwa unbeaten akiwa hajapoteza mchezo, unafika mchezo wa 43 ukiunganisha na ule mchezo ambao alicheza siku ya juzi, mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiweza kuwakutanisha miamba wawili. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Matokeo ilikuwa ni draw ya 1-1, huku Augustine Okrah akiweza kuvua t-shirt yake, ama unaweza kuzungumzia ile jezi dakika 15 alipoweza kufunga. Sijajua huko Badongo mjini wanatupa kwamba wakisema kwamba walizani kwamba wamemaliza mechi wakijua kwamba labda Augustine Okrah alijua kwamba ile ilikuwa ni fainali, akaweza kuvua dakika 15, lakini Stephane Aziz Ki alikuja kuweza kumuonesha namna ambavyo anatakiwa kushangilia. Usishangilie sana kwa sababu bado mchezo unaendelea. Ikaweza kufungwa moja kati ya faulo ambayo Manula kuweza kuiona. Sasa mchezo mwingine unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC, huku KMC wakiwa na rekodi nzuri kwa michezo miwili ya nyuma ambao wametoka kucheza. Unafahamu kwamba hawa KMC ndio waliweza kumpatia sare wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba aliweza kuchomoa dakika za mwishoni kabisa. Siku ya juzi pia waliweza kumtandika Azam FC mpaka akaweza kufukuza kocha. Ni hawa hawa KMC ambao wanakutana dhidi ya Yanga. Kocha Nasreddine Nabi ana kibarua cha kuweza kuendeleza kuweka imani yake baada ya leo hii kuweza kutolewa kwa taarifa kuhusiana na yeye kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, huku akidai kwamba Yanga wana mipango naye. Hivyo sasa, je, mipango atakuweza kuidhihirisha? Ameweza kutangaza kikosi chake mapema kabisa kinachoanza katika mchezo dhidi ya KMC, kikosi ambacho kitakuwa kikiweza kumsaidia kupata matokeo ili kuweza kurudisha ile imani na kwa mashabiki wa klabu ya Young African. Sasa mchezo utapigwa majira ya saa 1 usiku. Kwa kuanza kabisa golini atakuwepo si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa pendo kabisa ndani ya kikosi cha Yanga, na pia ubora wake unazidi kujidhihirisha hata kwenye mchezo ambao ulitoka kucheza uliweza kuona ubora wake. Huku unazungumzia mtu mwingine, beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Dayabemba, wengi wanapenda kumuita kibonge mwepesi, namna ambavyo mwili wake umeweza kupanuka kwa sasa na kitambi kiko mbele kabisa. Huku beki namba 3 anakuwepo si mwingine bali ni Shomari Kibwana, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo ni kisiki zinaweza kupanda kurudi kuweza kukava nafasi yake, pia anaweza kupandisha mashambulizi. Huku beki namba 4 yupo Dickson Job, moja kati ya vijana ambao Tanzania wanapaswa kuweza kujivunia shughuli yake, kila mmoja anaifahamu. Huku beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni Yannick Bangala, unafahamu ubora wake.
Moja kati ya watu ambao wanaweza kucheza nafasi nyingi tofauti, lakini kwa sasa kidogo mapungufu yameanza kujionyesha kwenye safu yake ya ulinzi, akiwa anadaiwa kwamba anapanda sana kama beki namba 5, anatakiwa awe na mpaka wa kuweza kupanda kwenye kushambulia. Huku unazungumzia namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Khalid Aucho, nafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Umeweza kushuhudia pia ubora wake hata kwenye dabi, alikuwa ni moja kati ya msaada mkubwa Yanga. Huku namba 7 sasa, namba 7 atakuwepo yupo Jose Ducapel Moloko, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao wana mbio na mipango yao ni ya uhakika wanaposhika mpira. Namba sasa 8 atakuwepo si mwingine bali ni Abubakar Salum Sure Boy, baada ya kuweza kupona ugonjwa wake wa malaria, sasa hivi anarudi uwanjani. Huku unazungumzia namba 9 Fiston Kalala Mayele. Wananchi wanasema kwamba wamemiss kutetema hizi siku kadhaa, wanahitaji kuweza kutetema, kwa hiyo wanatarajia kuweza kuona jambo hilo. Huku namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki akiweza kusimama kwenye mpango mzima. Huku namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison akiweza kushikilia nafasi hiyo. Kwa hiyo ndio kikosi kamili dhidi ya KMC.